Mũthuri ũngĩ. Tũgĩthũkirie mbica.
Aya ndĩmendaga rĩrĩ tũnyamũ tũtũ twĩha kĩrĩa.
Nyinyi mko katika uongozi ule sisi tulikuwa tukiendesha ama tukiongoza katika Kirinyaga. Na wakati tulikuwa tukiongoza kulikuwa kuna lete farakano za hapa na pale. Tukakaa chini tukatatua, na tukitatua tukaendelea mbele, tusipoteze muda wa kufanya maendeleo. Sasa kile mimi nataka kuuliza, Senate ilisema tunje huku kutafutwa wazee, kuketi chini, watu waketi chini ndio wapate kusikiza pande mbili, ya gavana na ya MCA. Kwa nini mnakimbia sana mpaka kukaonekana kama kuna fitina? Ikiwa kuna watu wengine wako nyumba yanyu wanamsukuma, waambieni wanje pole pole, watulize mboli, wasinje kwa kama waonekane kama ni fitina inafanywa. Ile mimi nilikuwa naomba nyinyi viongozi wetu, tukiwa tulimchagua na ni watoto wetu, kubalini kuchagua watu yenu na gavana chague wake. Sisi watu wa Kirinyaga tunje pamoja, tutatue mpaka tujue ni ofisi gani ilitoroka na pesa yetu, ndio tupate hii nini Senate ipate kufuata ofisi hiyo mpaka pesa yetu turudishiwe. Ikiwa itafanyika hiyo, tukimbilie signatory ka nini kaunti kanzo yetu ya Kirinyaga, kaunti yetu ya Kirinyaga imalizike. Imemalizika tukiwa tumepata nini?
Tunauliza hata majina ikipelekwa, rais afanye kukawia ili ile uamuzi wa Senate ufanye kazi kwanza, tujue haki iko wapi kwa governor na kwa MCA, na watu wa Kirinyaga watangaziwe matokeo ya vile ilivyokatwa na Senate.
Kusema tufuje serikali, tunafuja serikali alafu Wanjiku wa Kirinyaga atafanywa nini? Kwa hivyo ndio tunaomba rais, tunaona ile kazi anatufanyia kama vile mzee mwenzangu amesema, na bado tunatarajia mengi kutoka kwake. Kwa hivyo asikubali kufuja serikali yetu kabla tujajua kama ile pesa amepatia Kirinyaga imepotea na imepotea na nani. Kama vile mnasema gavana ameitwa, mimi nasema hata kama ni mimi niitwe, kama kuna kitu nimekula. Hata kama ni MCA ni waitwe. Na ndio tunasema huyo uchunguzi wote, kama vile Senate ilisema, mtu akiitwa kwa anti-corruption aende. Uchunguzi ikitokea, ripoti tupatiwe kizi zote. Uweko kwa magazeti tusome. Ndio tujue huyu ndio amekula pesa yetu, tuondoke na yeye.